Jina la Yesu. Nataka ufahamu jambo ambalo ni muhimu sana. Mtu yoyote unapotaka kuheshimiwa ni lazima utake kuishi maisha yatakaofanana na heshima utakaoipenda. Kwa mfano, kwa wanandoa, wanandoa wengi wao wanataka waheshimiwe, lakini wao wanaishi maisha ya ovyo sana. Unakuta ana mume wake na watoto anao, lakini mwanamke unamdharau sana mume wako. Unakuta anakutuma, hutaki. Kwanza staili yako tu ya kuishi naye, hakuna jambo ambalo unaweza ukatii. Ni mtu ambaye ni wa vurugu vurugu tu. Huku moyoni mwako ukitaka huyo mwanaume akuheshimu, nikwambie hauwezi ukaizidi Biblia hata siku moja. Ngoja tusome hapa Mithali 11 na mstari wa 16. Biblia inasema kwamba mwanamke wa adabu huheshimiwa daima. Mwanamke wa adabu huheshimiwa daima. Haijachagua kwamba ataheshimiwa tu pengine na watu au na jamii. Ataheshimiwa daima kuanzia ndani mwake. Mwanamke wa adabu huheshimiwa daima. Hautakuwa na haya, hautakuwa na aibu kwa namna yoyote, kwa sababu maisha yako, adabu zako ambazo pia unaheshimu kwa mkubwa kwa wadogo, hicho kitafanya wewe watu wakuheshimu. Heshima haitafuti tu kwamba hey, nyie watoto niheshimuni, wewe mwanaume kwa nini uniheshimu? Niheshimu. Kazi zako zitapelekea huyo mtu akuheshimu. Tabia zako, adabu yako itapelekea huyo mwanaume akuheshimu. Hii ni Biblia inaposema kwamba mwanamke wa adabu huheshimiwa daima na watu wakali hushika mali siku zote. Watu wakali hushika mali siku zote. Watu wakali hushika mali siku zote. Unakutana na mwanamke anapenda fedha huyo, yaani ana tamaa, asione jirani yake amenunua kitenge naye atataka kanunua. Hapo hautakwepa kuwa mzizi, hautakwepa kuwa jambazi, kuwa tapeli, hautakwepa. Kwa sababu kwa namna yoyote hii utakuwa unatamani upambane upate chochote ili ushindane. Lakini maisha ya imani hayatamani uwe ni mtu wa kushindana. Yanataka uwe ni mtu ambaye utarizika. Ndio maana Biblia inasema kwamba utaua ni pamoja na kurizika. Na huyo mwanaume hata kama hana fedha utamheshimu, utakuwa na adabu na atakupenda. Hata kama ana fedha. Usije ukasema fedha kwa sababu ana fedha ndio maana hakupendi. Hamna. Tabia zako ndizo zinapelekea huyo mwanaume, hao watu wasikupende. Tumeelewana?